Je, una tukio linalohitaji MC hivi karibuni? Wasiliana na MC Shedi kupitia simu namba 0765535982. Mnamo tarehe 8 mwezi Septemba mwaka 2022, Malkia Elizabeth wa Pili wa Uingereza akiwa na umri wa miaka 96 alifariki dunia huko Balmoral Castle nchini Uingereza. Baada ya kifo chake, mnamo tarehe 6 mwezi Mei mwaka 2023, dunia ilishuhudia kutawazwa kwa aliyekuwa mtoto wa kwanza wa malkia huyo aliyeitwa Prince Charles, ambaye alitawazwa kuwa mfalme mpya wa Uingereza na hivyo rasmi akaanza kuitwa jina la King Charles. Maisha ya mfalme huyu yamejawa na mambo mengi sana. Kwa mujibu wa rekodi za kifalme za nchini Uingereza, inadaiwa King Charles ndiye mtu mzee zaidi kutwaa kiti cha ufalme katika historia ya Uingereza, kwani ametwaa kiti hicho akiwa na umri wa miaka 73, jambo ambalo halijawahi kutokea kabisa. Hivyo leo katika video hii nimekuletea historia ya mfalme huyu, ambapo tutaangalia matukio muhimu katika maisha yake, kuanzia kuzaliwa, kuachana na mkewe kisa usaliti, mpaka kuwa na ugonjwa unaomtafuna kila siku, na kubwa zaidi, tuhuma za mfalme huyu kudaiwa kuhusika na kifo cha mkewe. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Jina halisi alilopewa na wazazi wake ni Charles Philip Arthur George. Alizaliwa mnamo tarehe 14 mwezi Novemba mwaka 1948 majira ya saa 3 na dakika 14 usiku katika kasri la Buckingham lililoko jijini London nchini Uingereza, wakati wa utawala wa babu yake mzaa mama aliyeitwa King George wa sita. Mama yake aliitwa Elizabeth na baba yake aliitwa Philip. Wanandoa hao walifanikiwa kupata watoto wanne pamoja. Baada ya Mfalme George wa sita kufariki dunia mnamo tarehe 6 mwezi Februari mwaka 1952, binti yake aliitwa Elizabeth ambaye ni mama wa King Charles akatwaa kiti cha ufalme na akaitwa Malkia Elizabeth wa pili. Hivyo King Charles akawa ndio mrithi halali wa kiti hicho kwa mujibu wa mkataba wa Edward wa tatu ulioandikwa mwaka 1337, ambapo unadai endapo malkia au mfalme atafariki dunia, basi mtoto wake wa kwanza ndio atakuwa mrithi halali wa kiti hicho. Hivyo akiwa kama mwana mkubwa wa Malkia Elizabeth wa pili, Charles alikuwa anastahili kabisa kuchukua nafasi hiyo. King Charles alipofikisha umri wa miaka 5, gavana aliyejulikana kwa jina la Catherine Peebles aliteuliwa na uongozi wa jumba la Buckingham kusimamia masuala ya elimu ya kijana huyo. Hivyo King Charles alianza masomo yake katika shule ya Hill House School iliyoko magharibi mwa jiji la London, na alianza shule mnamo mwezi Novemba mwaka 1956. Inaelezwa kuwa Charles ndiyo mrithi wa kwanza wa kiti cha ufalme kuhudhuria shule ya kawaida badala ya kufundishwa na mwalimu binafsi nyumbani kama ilivyo utaratibu wao. Baada ya kupata ufaulu wa daraja la kwanza, King Charles alifanikiwa kujiunga na chuo kikuu cha Wales kilichopo huko Aberystwyth, na akiwa chuoni hapo alisomea historia ya Wales pamoja na lugha yao, na alisoma kwa muhula mmoja. Baada ya hapo alijiunga na chuo kingine na aliendelea kusomea masuala ya sanaa na akafanikiwa kuhitimu shahada ya sanaa katika chuo kikuu cha Cambridge. Kwa kufika hatua hiyo tu, Charles akawa ndiye mrithi wa kwanza wa kiti cha ufalme nchini Uingereza kupata shahada ya chuo kikuu, na alihitimu mnamo mwezi Juni mwaka 1970. Mnamo tarehe 1 mwezi Julai mwaka 1969 alitawazwa rasmi na mama yake na kutambulishwa rasmi kuwa mwanamfalme wa Wales, na ilipofika mwaka 1971 King Charles alijiunga na mafunzo ya jeshi la anga, na akiwa huko akajifunza kuendesha ndege aina ya Chipmunk. Baada ya kumaliza alijiandikisha katika kozi ya wiki 6 katika chuo cha mafunzo ya jeshi la wanamaji kiitwacho Royal Navy College Dartmouth, na alipata mafunzo hayo kupitia meli mbili za kijeshi, ya kwanza itwayo HMS Norfolk na nyingine iliyoitwa HMS Minerva Frigate, na mafunzo hayo aliyapata kuanzia mwaka 1972 mpaka mwaka 1973. Mnamo mwaka 1974 King Charles alihitimu mafunzo ya urubani wa helikopta. Ilipofika mwaka 1981 King Charles alimchumbia mwanamke aitwaye Diana Spencer, na mnamo tarehe 29 mwezi Julai mwaka huo huo Charles pamoja na Diana walifunga ndoa yao na ilifanyika katika kanisa la Mtakatifu Paul lililoko nchini Uingereza.
Baada ya kufunga ndoa, wanandoa hao walikuwa wakiishi sehemu mbili, ambako ni Kensington Palace na huko Highgrove House karibu na Tetbury. Wawili hao walifanikiwa kupata watoto wawili ambao ni William aliyezaliwa mwaka 1982 pamoja na Harry aliyezaliwa mnamo mwaka 1984. Ndani ya miaka 5, ndoa yao ilikuwa na matatizo mengi sana, na hii ni kutokana na utofauti mkubwa wa umri kati yao, kwani wanandoa hao walipishana miaka 13, yaani King Charles alikuwa amempita mkewe Diana miaka 13. Na sababu nyingine iliyosababisha ndoa hiyo kupitia matatizo mengi ni suala la usaliti ambao ulikuwa ukiendelea baina yao. Inadaiwa kuwa mnamo mwaka 1986 King Charles alianzisha mahusiano ya siri na mwanamke aitwaye Camilla Parker Bowles. Pia kwa upande wa mkewe Diana, naye mnamo mwaka 1985 mpaka 86 alianzisha uhusiano wa siri na mfanyakazi wa ulinzi ambaye alikuwa akifanya kazi sehemu ambayo wao walikuwa wakiishi, na mtu huyo alijulikana kwa jina la Barry Mannakee. Baada ya uongozi wa eneo hilo kubaini uhusiano wa Diana, basi wakamhamisha mtu huyo kutoka eneo hilo hadi kwenda kwenye kikosi kingine cha ulinzi wa kidiplomasia mnamo mwaka 1986. Mpaka kufikia mwaka huo, ndoa ya King Charles na Diana bado ilikuwa katika migogoro isiyokwisha, kwani ni dhahiri kuwa wanandoa hao walikuwa hawapendani tena. Ndipo mnamo mwezi Disemba mwaka 1992, John Major alitangaza wanandoa hao kutengana kisheria. King Charles na mkewe Diana walitalakiana rasmi mnamo tarehe 28 mwezi Agosti mwaka 1996 kufuatia ushauri waliopewa na Malkia Elizabeth mnamo mwezi Disemba mwaka 1995, kwani ni wazi hakukuwa na upendo tena baina yao. Mnamo tarehe 31 mwezi Agosti mwaka 1997, Diana alifariki dunia kutokana na ajali ya gari. Baada ya kifo chake, kulianza kuzuka kwa uvumi kwamba King Charles aliitengeneza ajali ya mkewe huyo wa zamani ili aweze kufunga ndoa na mwanamke mwingine. Inadaiwa madai hayo yaliandikwa na Diana mwenyewe kwenye barua aliyoiandika mnamo mwaka 1995 kabla ya kifo chake. Baada ya kusambaa kwa madai hayo, King Charles aliwekwa chini ya ulinzi na kufanyiwa mahojiano kuhusu kuhusika kwake kwenye tukio hilo, lakini alidai hahusiki na chochote kile na hakukuwa na ushahidi wa kuonyesha hivyo. Ilipofika mwaka 2005, King Charles alimuoa mwanamke aliyekuwa mchepuko wake aitwaye Camilla Parker Bowles. King Charles amekuwa akiandamwa na maradhi kwa muda sasa. Tukirudi nyuma kidogo, mnamo mwezi Machi mwaka 1998 alifanyiwa upasuaji kwenye goti lake la kulia. Ilipofika mwaka 2003 alifanyiwa upasuaji katika hospitali ya King Edward wa saba, na upasuaji huo ni ili kutibu tatizo la ngiri. Mnamo mwezi Januari mwaka 2024, King Charles alifanyiwa matibabu katika kliniki ya London ili kutibu tatizo la tezi dume. Baada ya kupata tatizo hilo, King Charles hakuweza kuhudhuria katika baadhi ya shughuli za umma mpaka alipokaa sawa. Ilipofika mwezi Februari mwaka 2024, uongozi wa Buckingham Palace ulitangaza kuwa King Charles aligundulika kuwa na tatizo la saratani ambayo iligundulika wakati wanamfanyia matibabu. Kutokana na umri wake, mfalme huyu ameonekana kudhoofika siku kwa siku na watu wanazidi kumwombea awe na maisha marefu. Asante kwa kutazama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama hujasubscribe channel yetu, huu ni wakati wako, kwani kuna video nyingi sana zinakuja. Lakini kama wewe ni mgeni, kuna video nyingi pia katika chaneli hii unaweza ukazitazama. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.